Urusi imeviambia vikosi vya Ukraine vilivyozingirwa kwenye kiwanda cha kemikali katika mji wa Severodonetsk kuweka chini silaha zao ikiwa ishara ya ushindi katika vita vya udhibiti wa mashariki mwa Ukraine. Mkuu wa operesheni ya kijeshi ya Urusi Kanali Mikhail Mizintsev ameliambia shirika la habari la Interfax kuwa wapiganaji wa Ukraine wanapaswa kusitisha upinzani wao usio wa maana na kuweka chini silaha kuanzia saa 2 asubuhi majira ya Urusi. Ukraine hata hivyo imetoa wito kwa mataifa magharibi kuiongezea silaha nzito baada ya Urusi kuelekeza nguvu zake mashariki mwa eneo la Donbas, suala ambalo linatarajiwa kuchukua sehemu kubwa ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO.
Katibu mkuu wa Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO Jens Stoltenberg anasema umoja huo unaongeza utoaji wake wa silaha nzito kwa Ukraine. Stoltenberg alikuwa akijibu simu za mara kwa mara kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky juu ya kupatiwa silaha za masafa marefu, lakini hakutoa maelezo zaidi.
Wakati hayo yakiendelea, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema kuwa nchi hiyo imepokea takriban asilimia 10 pekee ya silaha ilizoombwa kutoka kwa serikali za magharibi. Anna Maliar amesema utoaji wa silaha unapaswa kuharakishwa ili kuweza kukabiliana vilivyo na Urusi. Waziri huyo amesisitiza kuwa bila msaada kutoka kwa washirika wake wa magharibi, Ukraine haitaweza kuishinda vita hiyo. Akizungumza na viongozi wanachama saba wa NATO wa Umoja wa Ulaya huko The Hague, mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema muungano huo tayari unafanya kazi ili kuipatia Ukraine kile inachohitaji.
Yes, Ukraine should have more
Ndiyo, Ukraine inapaswa kuwa na silaha nzito zaidi, na washirika wa NATO wametoa silaha nzito sasa kwa muda mrefu, lakini pia wanapiga hatua kuendelea kufanya hivyo. Kutakuwa na mkutano kesho katika makao makuu ya NATO kwa kundi la mawasiliano kwa msaada wa Ukraine. Huu ni muundo ambao ulianzishwa na kituo cha Ramstein miezi michache iliyopita na hukutana mara kwa mara ili kuratibu juhudi za washirika wa NATO za kutoa aina fulani za silaha au aina fulani za vifaa vya kijeshi, ikiwa ni pamoja na silaha nzito kwa Ukraine, kwa sababu ili kuweza kusimama wanategemea hilo kutoka kwetu dhidi ya uvamizi wa kikatili wa Urusi.
the brutal Russian invasion.
Ukraine imesema kuwa zaidi ya raia 500 na wanajeshi wake wamekwama ndani ya kiwanda cha kemikali cha Azot ambapo vikosi vyake vimekuwa vikipambana na Urusi kwa wiki kadhaa. Mikhail amesema raia wataruhusiwa kuondoka kupitia njia salama.
Vita vya Severodonetsk, ambao ni mji wa takriban watu 100,000 kabla ya vita, hivi sasa ndio kitovu cha mapigano makali zaidi nchini Ukraini, wakati ambapo mzozo huo umebadilika na kuwa vita vya kudhoofishana. Gavana wa Luhansk Serhii Haidai amesema kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba vita hiyo imezidi kuwa ngumu kwa jeshi la Ukraini, lakini akaongeza kuwa vikosi vyake vinaendelea kuilinda Severodonetsk na haviruhusu kusonga mbele kuelekea Lysychansk. Kulingana na Haidai, pia kuna watu wengi waliojeruhiwa mjini Lysychansk ulioko kwenye mto kutoka Severodonetsk. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema katika ujumbe wake wa video jana usiku kuwa vikosi vyake vinakabiliwa na hasara chungu katika mapigano na wanajeshi wa Urusi katika mji wa Severodonetsk na katika mkoa wa Kharkiv, na kuongeza kuwa Ukraine inahitaji silaha za kisasa za kuzuia makombora hivi sasa na kwamba hakuna sababu yoyote kwa mataifa washirika kuchelewesha silaha hizo. Zelensky amesema baadhi ya maroketi ya Urusi yanakwepa mifumo ya ulinzi na kusababisha maafa makubwa.
Сьогодні нашій протиповітряній обороні вдалося
Leo mifumo yetu ya ulinzi wa anga imeweza kukata mbawa ya makombora ya Urusi. Tulifanikiwa kuangusha idadi ya makombora yaliyoelekezwa na wakaliaji kwenye miji yetu. Hii inamaanisha maisha yaliyookolewa, vifaa vilivyohifadhiwa, lakini ni sehemu tu ya makombora tuliyoweza kuangusha. Kwa bahati mbaya, tuna majeruhi na uharibifu. Leo mikoa ya Lviv na Ternopil ilipigwa, na tunarudia kwa washirika wetu tena kwamba Ukraine inahitaji silaha za kisasa za kuzuia makombora. Nchi yetu haina silaha hizo kwa kiwango cha kutosha, lakini ni sasa na katika nchi yetu ambapo mahitaji ya aina hii ya silaha ni makubwa. Ucheleweshaji wa kutoa silaha hizi hauna kisingizio kizuri.
Потреба саме у такій зброї.
Wakati Rais Zelensky akiyasihi mataifa ya magharibi kuharakisha utoaji wa silaha kwa nchi yake, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema leo kuwa vikosi vyake vimeharibu ghala la silaha zilizotolewa kwa Ukraini na jumuiya ya NATO karibu na mji wa Zolochiv katika mkoa wa Lviv.
Ukraini imesema vikosi vyake vinajaribu bado kuwaondoa raia kutoka Severodonetsk baada ya Urusi kuharibu daraja la mwisho la kuingia mjini humo. Afisa wa utawala uliojitangazia jamhuri mkoani Luhansk, Rodion Miroshnik, amesema karibu raia 1,000 hadi 1,200 wa Severodonetsk wanaweza kuwa bado kwenye eneo la kiwanda cha kemikali cha Azot kwenye sehemu inayodhibitiwa bado na wanajeshi wa Ukraini.